Kwa miaka 5 mfululizo tuzo za Consumer Choice Awards Africa zimekuwa zikifanyika hapa Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza mwaka huu mwanzilishi wa tuzo hizo na mkurugenzi Diana Laizer amefanikiwa kufanya kitu kikubwa sana baada ya kuzipeleka Kenya kwa mara ya kwanza, na zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana baada ya kutolewa Jumamosi hii kule nchini Kenya. Sasa tuzo hizi zimetolewa kule Nairobi katika ukumbi wa Ajal Grand Hotel. Hii ni hoteli mpya sana, iko huko Nairobi Airport nchini Kenya. Hizi tuzo zimefana kweli, lakini kikubwa zaidi ambacho Diana Laizer amekisema ni kuhusiana na ugeni wa kimya kimya wa rais wa nchi hiyo William Ruto, ambaye alikuwa anapita katika hoteli hiyo akiwa na shughuli zake, lakini baada ya kupita akaona kuna hiyo shughuli inaendelea pale, akataka ajue nini kinachoendelea na akasifia sana. Na alipoambiwa kwamba hizi ni tuzo za Consumer Choice Awards Kenya na zinatolewa kwa makampuni watoa huduma mbalimbali kutokana na maoni ya watumiaji, basi akawa amempongeza sana waandaaji wa tuzo hizo. Diana mwenyewe ametumia Instagram kuelezea furaha hiyo, ambapo ameweka hii hapa video na kuandika, ni baraka ya namna gani tunafanya Sisi Awards Kenya kwa mara ya kwanza. Na wakati tulikuwa tunamalizia maandalizi ya ukumbi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto akapita ukumbini akiwa kwenye ziara binafsi na akapata nafasi ya kuuliza kuhusu tuzo zinazofanyika, na pia akapata utambulisho kwa ufupi kuwa tuzo hizi zimeanzia nchini Tanzania na sasa ziko Kenya. Akasema kwa kinywa chake mwenyewe ni kitu kizuri sana, na kwa furaha akapiga makofi. Hii ni baraka kubwa sana kwetu kwamba hatua ya kwanza imebarikiwa na Mheshimiwa Rais, jambo ambalo ni la ajabu mno na la kushangaza sana. Hakika Mungu ni mkuu kuliko ukuu unaoelezeka. Ndio hivyo, amepata baraka hizo kutoka kwa Rais William Ruto. Labda next time anaweza kuwepo kabisa kwenye tuzo zenyewe akahudhuria. Amekuja kuweka picha za washindi. Naona mgeni rasmi alikuwa ni Tabitha Karanja, Tabitha Karanja Keroche, mama yake Annalisa ambaye ni mfanyabiashara lakini pia kwa sasa ni seneta wa kaunti ya Nakuru. Alikuwepo pia, ndo alikuwa mgeni rasmi katika tuzo hizo. Sasa ameshare hii picha ambayo inaonyesha wakiwa pamoja, akiandika kuanzisha jambo nyumbani likafanikiwa ni kitu kizuri sana, ila wengi wanaweza kuhisi amefanikisha sababu ni nyumbani, ila kuanzisha jambo katika nchi nyingine tofauti na nyumbani na ikapokelewa na kufanikiwa kwa ukubwa ni jambo ambalo linadhihirisha juhudi binafsi, ubora wa jambo husika na kibali halisi kutoka kwa Mungu. Namshukuru Mungu kwa kibali hiki cha kufanikisha Sisi Awards Kenya. Hakika ni tukio lililoacha historia katika nchi ya Kenya. Glory to God. So hongera sana kwa Diana, wote waliohusika katika kufanikisha tuzo hizi za Consumer Choice Awards nchini Kenya. Huu umekuwa ni mwanzo mzuri sana. Nimeona kuna mtu mmoja maarufu katika process hizi alisema kwa nini pia Uganda zisifanyike? Naamini sasa kwamba brand ya Consumer Choice Awards inazidi kuwa kubwa zaidi, ambapo ilianzia hapa Tanzania na sasa Kenya, na pengine itaendelea kuenea katika nchi tofauti tofauti, Uganda, Rwanda na sehemu zingine. Hongera sana kwa Diana Laizer kwa ujasiri, uthubutu na ubishi huu ambao ameonyesha kupeleka hizi tuzo nchini Kenya. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.